Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili vikundi mbalimbali vya wajasiriamali hususan masoko na ubora wa bidhaa. Kutokana na changamoto hizo, taasisi ya AZE imeona haja ya kuviunganisha kwa pamoja na kuweza kufanya kazi kwa pamoja kwa vikundi hivyo na kufikia lengo walilokusudia. Hapa mkurugenzi wa AZE na mwanachama wanatufafanulia zaidi kuhusiana na kuunganishwa kwa vikundi hivyo.
Ili tuweze kufika lengo hilo, bidhaa za Zanzibar zifike nje, lazima tupate wale wanaotengeneza. Na kuna vikundi vingi hapa katika takwimu za viwanda kwa teule mwaka 2012 viwanda zaidi ya 2000 na lakini asilimia 97 au 98 mpaka 9 ni viwanda wadogo wadogo wajasiriamali. Na serikali zote zimefanya, kila serikali imefanya chake kusaidia kusaidia kusaidia. Kwa hiyo na sisi tukasema hapana, ili tuweze kufanikiwa na Zanzibar irudi kwenye hadhi yake, lazima tutafute hivi vikundi ambavyo vinafanya vizuri na wana uwezo. Ndio tukatembelea vikundi vingi tu. Tukasema hapana, tuwezi kuchukua vikundi vingi, viko vingi sana sana, lakini tuanze na hivi 15 ambavyo wako vizuri, ukiwasukuma kidogo wanaingia katika kutoa kitu cha brand. Na ndio maana tukasema kwamba njia gani za kufikisha hivyo? Tukazungumza na wenzetu bara na kwingine kwengine, tukaambua njia nzuri, na sisi wenyewe tukaona kwamba hawa lazima waunganishe nguvu zao kwa ajili ya kufanya ushirika. Tumeona mambo mengi. Kwa mfano sasa hivi hawa wana matatizo ya kupata vifungashio. Kila mtu ananunua kifungashio chake, yule ananunua chake, yule ananunua chake, lakini kama ikiwa wote kwa nguvu zao na kuna mahali tunanunua vifungashio vyao vinakuwa katika lile eneo lao. Kwa hiyo kila mtu ananunua chake anachokitaka pale, hasubiri. Wengine hapa unapigwa bei makubwa, kitu cha shilingi 1000 anapigwa shilingi 5000. Kwa hiyo haya matatizo yao tubidi tutakuwa tunayaondosha, kwa sababu utakuwa na mnyororo wa thamani kuanzia wanaolima. Tunao wanachama ile association yao ya wakulima wa spices, tunao wanachama wa vijana ambao wamo katika biashara hiyo, kilimo na kutengeneza spices tunao. Tumechukua vijana kwa nini? Kwa sababu Zanzibar ni ya vijana. Hawa vijana lazima tuwape moyo, na wakiwa na uwezo wa kuweza kuuza vitu vyao huko, tayari mambo yashakuwa mazuri.
Tumeviunganisha pamoja kwa wale makundi ambayo yanafanya vitu vinavyofanana, ili waweze kufanya vitu kwa pamoja, waweze kukidhi mahitaji ya kile ambacho kinahitajika. Kama ni kidogo, basi wakiwa wengi kwa pamoja, wakikaa kwa pamoja, kwa hiyo watafanya kitu kingi kwa wakati mmoja na mahitaji wataweza kuyafikia kuliko mmoja mmoja anapofanya. Au unaweza ukafanya ukakosa wapi kujua kuvipeleka, lakini ukiwa na wenzio unajua kwamba kama tukivifanya pamoja hivi vitapelekwa pahala fulani na kila mmoja atapata mahitaji yake. Kwa hiyo AZE tukaona kwamba kuna umuhimu wa kukusanya vikundi. Vikundi tulikusanya vya wanawake kama 30, lakini tukasema kwamba tuanze na nusu yake 15, hivi tufanye navyo kazi mpaka vikisimama sawa sawa, tunawaachia kwa sababu watakuwa wameshapevuka. Baada ya hapo tutachukua 15 wengine waliobakia.
Akitoa elimu ya ushirika, Bi Faiza Amrani amesema kuunda kikundi kimoja kutasaidia kupata kitu kizuri na bora zaidi. Lakini pia mmoja wa watendaji katika taasisi ya AZE anaelezea kazi wanazozifanya katika taasisi hiyo.
Katika mahoteli, Bi Salma, Bi Fatma, kila mtu anafanya product zake, lakini anaambiwa apeleke kule, kwa hiyo zile bidhaa zinakuwa hazitoshelezi. Yaani kama anapeleka basi zinachukua wiki tu, zishamaliza, wiki ya pili hana tena kitu. Lakini pia mitaji yetu nayo inaonekana pia midogo, kwa sababu kikiwa kikundi kidogo, mtu mmoja mmoja mtaji wake unakuwa mdogo, kwa hiyo anashindwa kuzalisha product nyingi na kuweza kukidhi mahitaji ya zile hoteli au taasisi nyingine zinazohitaji. Lakini pia ubora, bidhaa zetu zinakuwa hazina ubora au ubora ule unaotakiwa sasa hatuwezi kuufikia. Kwa hiyo yote hii tunapokuwa wadogo wadogo tunakuwa tunashindwa kutekeleza. Na kitu chingine pia tunasema kwamba kuna mwani. Mwani watu wanalima tu, lakini wakishalima, kumbe mwani ukiangalia tunaita ule mnyororo wa thamani uko mrefu. Mwani unaweza ukazalisha vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kutumia umoja wetu, yule kule anazalisha mwani, mwingine anauchukua, mwingine anausaga, mwingine anaupeki, mwingine inatoka brandi nzuri tu. Sawa, lakini pia na yale mahitaji nayo yanakuwa yanatosheleza. Lakini katika kilimo kuna watu wanalima mboga mboga, mara mboga hazitoshelezi au mboga hazitoki, sawa, mtu inabidi anakula hasara. Kwa hiyo mwingine analima, mwingine anasarifu, anatengeneza sijui achari na vitu vingine vingine. Kwa hiyo tayari ule mnyororo wa thamani unaenda.
Kama huo moja ya mkakati ni huu ambao tumeanza leo, ni kuanzisha ushirika wa viwanda, kwa sababu tunaamini ushirika wa viwanda utatatua changamoto za wingi kwa pamoja. Kwa mfano kama hiyo ZBS ambayo tumesema, ZBS ukienda kwa kila product moja ya mjasiriamali mmoja inabidi alipie kila product. Tuseme mmoja ana sabuni, ana mwani, ana mafuta, inabidi mafuta alipie kiasi chake, kila product alipie kiasi chake. Lakini wakiwa wengi kama kiwanda, sabuni italipia amount ambayo wengi watai afford kama kiwanda, kama ushirika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mkakati wetu. Na nyingine pia ni kutafuta platform za masoko, platform za benki ambazo zitarahisishia wao katika kusafirisha pia pesa. Either tuseme amepata soko la nje, basi wengi wao watu wetu hawa bado ni wagumu, hawajaelewa procedure za benki zinasemaje, hapa anafanya vipi kujaza na nini. Kwa hiyo katika hatua hizo tupo kuwasaidia.
Baadhi ya vikundi vilivyoshirikishwa katika semina hiyo wana lipi la kusema kuhusiana na AZE kuwaunganisha wao kuwa kitu kimoja?
Utatusaidia kwanza kuweza kupata kama alama za ubora, kupasishwa tukiwa ni kikundi ambacho kinajulikana ni jumuiya. Itakuwa ni rahisi kwanza kwa tozo za kushughulikia hayo mambo, na vile vile tutaweza kufanya bidhaa zetu kwa pamoja ili kukidhi mahitaji iwapo tutapata oda kwenda nje au popote hata humu nchini, kwani mmoja mmoja haiwezekani kuweza kufikia hilo lengo, isipokuwa tutakaposhirikiana kwa moyo mmoja na kwa imani moja, naamini tutafaulu.
Kwa kweli dhana hii ilipokuja ni mzuri sana, kwa sababu itasaidia wanajamii wengi, kwa sababu siku zote mnapokuwa kitu kimoja katika jamii ndio inaleta yale maendeleo ambayo yanahitajika. Sasa kwa namna moja ya kipekee kwamba dhana hii ilipokuja katika kuunganisha watu italeta mabadiliko ya kiaina ama mabadiliko ya kipekee katika kuleta maendeleo na kufikia lile lengo ambalo wanajamii wanalikusudia. Zipo changamoto mbalimbali kama wanaoshirika, lakini kwa mfano katika masuala ya soko inakuwa muda mwingine inakuwa ni changamoto kwa kweli. Bidhaa yako unapoitengeneza lakini unakuta soko ni dogo sana. Kwa hiyo changamoto zipo mbalimbali, lakini miongoni mwa changamoto hizo ni kama soko.
Kwa sababu bidhaa tunatengeneza, tunafanya kila siku, lakini hatufiki mpaka kwenye masoko. Sasa kwenda kuomba alama za ubora na vitu vingine vinaweza vikatusaidia kwa ushirika kwa pamoja kuliko kwenda mtu mmoja mmoja.
Kwa kuanzia, taasisi ya AZE wameanza na vikundi 15, lakini mpango wao ni kuchukua vikundi vingi zaidi. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.